Pesa haufanyi chochote au nyota imeibiwa. Sasa Mungu amekisikia kilio chako. Njoo kwa Yesu Kristo uhudumiwe bure kupitia nabii anayetabiri aliyejaliwa neema ya pekee ya kutabiri na kufungua watu kwa viwango vikubwa, Apostle PKE. Na Jumapili hii kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana, mtume na nabii PKE atamtabiria mtu mmoja mmoja na kuwafungua, na huduma hiyo itaendelea siku ya Jumatano na Ijumaa saa 9:30 alasiri mpaka saa 1 kamili jioni. Tuko Gongo la Mboto Majengo kwa Baba Isa, tunatazamana na uwanja wa mpira wa shule ya Uamuzi. Na namna ya kufika, fika Gongo la Mboto mwisho, sogea mbele kidogo kabla ya kuelekea njia ya kwenda chuo cha Kampala, utaona bajaji zinazoelekea kwa Baba Isa, panda kisha shuka mwisho, hapo utakuwa umefika. Tunatazamana na uwanja wa shule ya Uamuzi, utaona nje pameandikwa Prophetic Breakthrough Service pamoja na picha ya Apostle PKE. Hii ni ibada kubwa ya upenyo wa kinabii na hatubagui dini wala dhehebu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713 0750 13 na 0766 78 05 80. Unaweza kutuma sadaka yako kwa M-Pesa kupitia namba 0764 10 21 14 na jina litakuja Kaimi Patrick. Lakini pia usisahau kusubscribe sasa kwenye YouTube channel yetu Deliverance TV Tanzania. Watu wote mnakaribishwa. Fire!
Shalom. Mungu akubariki ndugu mtazamaji wangu. Karibu kwenye kipindi Wakati wa Ushindi. Wakati wa Ushindi ni kipindi kinachotokea kwako kutoka kanisa la Prophetic Breakthrough Service naongozwa na mtumishi wa Mungu, niko mbele yako, naitwa Apostle PKE, na Mungu wa baraka atakubariki. Tuko Dar es Salaam, Gongo la Mboto, njia ya kwenda chuo ya Kampala, unakuja nao hadi mahali inaitwa kwa Baba Isa, utaona tunatazamana na uwanja wa mpira wa shule Waamuzi. Ukifika Gongo la Mboto mwisho, unasogea hatua kadhaa mbele yako, kama mtu anaelekea chuo ya Kampala, utaona bajaji inaenda kwa Baba Isa. Panda hiyo bajaji, shuka mwisho na utakuwa umefika. Tunatazamana na uwanja wa mpira wa shule Waamuzi. Mungu wa baraka akubariki. Karibu kwenye kipindi hiki cha baraka, na katika kipindi hiki tutakuwa kwako hapa Abood TV kila siku, kila siku kuanzia saa 4 ya usiku hadi saa 6 ya usiku. Kila siku tutakuwa na muda wa maombi, tutakuwa na muda wa mafundisho, tutakuwa na muda wa neno la Mungu, tutakuwa na muda wa kusikiliza ushuhuda, na hakika mambo makubwa yatabadilika kwenye maisha yako. Karibu na Mungu wa baraka aweze kukutendea mema. Kabla tuanze kipindi chetu, naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nakabidhi ndugu mtazamaji wangu mikononi mwako. Naomba nguvu na uweza na mamlaka wako iachiliwe kwake kupitia kipindi hiki. Anaposikiliza kipindi hiki, Roho Mtakatifu tenda mema kwake, na Roho Mtakatifu kasemeshe maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Hallelujah.
Wewe, wewe baba yangu.
Dar es Salaam, Dar es Salaam. Kwa nini uendelee kuteseka na magonjwa? Je, unasumbuliwa na majini mahaba, ndoto mbaya, ndoa imevunjika, hushiki mimba, haufanikiwi, na hata ukishika pesa haufanyi chochote, au nyota imeibiwa? Sasa Mungu amekisikia kilio chako. Njoo kwa Yesu Kristo uhudumiwe bure kupitia nabii anayetabiri aliyejaliwa neema ya pekee ya kutabiri na kufungua watu kwa viwango vikubwa, Apostle PKE. Na Jumapili hii kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana, mtume na nabii PKE atamtabiria mtu mmoja mmoja na kuwafungua, na huduma hiyo itaendelea siku ya Jumatano na Ijumaa saa 9:30 alasiri mpaka saa 1 kamili jioni. Tuko Gongo la Mboto Majengo kwa Baba Isa, tunatazamana na uwanja wa mpira wa shule ya Uamuzi. Na namna ya kufika, fika Gongo la Mboto mwisho, sogea mbele kidogo kabla ya kuelekea njia ya kwenda chuo cha Kampala, utaona bajaji zinazoelekea kwa Baba Isa, panda kisha shuka mwisho, hapo utakuwa umefika. Tunatazamana na uwanja wa shule ya Uamuzi, utaona nje pameandikwa Prophetic Breakthrough Service pamoja na picha ya Apostle PKE. Hii ni ibada kubwa ya upenyo wa kinabii na hatubagui dini wala dhehebu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713 0750 13 na 0 80. Unaweza kutuma sadaka yako kwa M-Pesa kupitia namba 0764 10 21 14 na jina litakuja Kaimi Patrick. Lakini pia usisahau kusubscribe sasa kwenye YouTube channel yetu Deliverance TV Tanzania. Watu wote mnakaribishwa. Fire!
Haleluya! Kama ulivyotoka kusikia hiyo tangazo, mahali hapa imekuwa mahali pa msaada kwa maelfu na maelfu ya watu, watu wakitoka pande zote, kanisa na sehemu zote, na wanakimbilia mahali hapa. Watu wanatoka hadi mikoani. Wewe unayenitazama, unayenisikiliza, mahali hapa ni mahali ambapo Mungu amekuwa akionekana kupita kawaida, na Mungu amekuwa akibadilisha maisha ya watu. Usipange kukosa, kwa sababu historia yako inaweza kubadilika na mambo makubwa yatatokea kwenye maisha yako. Watu walikuja walikuwa wamefungwa, watu walikuja maisha yao yalikuwa yametekwa, lakini baada ya kufika mahali hapa jambo jipya lilitokea na Yesu aliinuliwa. Kabla niendelee na wewe, unaweza pia kutufuatilia kwa njia ya YouTube. Jinsi unavyoona chini ya skrini yako, YouTube yetu ni Deliverance TV Tanzania. Unaweza kusubscribe kwenye YouTube yetu, utakutana na mahubiri na ushuhuda na unabii, utakutana na ukombozi, utakutana vitu mbalimbali, lakini pia utakutana nyimbo zangu. Pia naitwa Apostle PK, nabii wa Bwana, mhubiri pia, na Yesu anainuliwa. Kabla niendelee, barikiwa na wimbo huu unaitwa Moyo Wangu. Ukienda YouTube andika Moyo Wangu by Apostle PKE. Amen.
Lelile, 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 andarabayandorobo shindarabababayandoro. Lelile, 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 lelile. Na kuabudu Yesu we, na kuabudu Yahweh, na kuabudu, na kuabudu Yahweh. Na kuabudu Yesu we, na kuabudu Yahweh, na kuabudu, na kuabudu Yahweh. Mungu wangu Yesu we, Baba yangu Yahweh, Mungu wangu, Baba yangu Yahweh. Mungu wangu Yesu we, Baba yangu we Yahweh, Mungu wangu, Baba yangu Yahweh. Bila wewe Yahweh Yesu we, ningekuwa wapi? Umenitoa, umeniokota mbali. Baba yangu we, Yesu we, na kuabudu Yahweh, Nakuabudu, nakuabudu Yahweh. Bila wewe tungekuwa wapi? Bila wewe nani angetupokea? Bila wewe nani angekuwa msaada wetu? Bila wewe watu wangetucheka na watu wangetutupa. Ni wewe uliyerudisha thamani yetu. Ni wewe uliyerudisha heshima ya maisha yetu. Wako waliotamani kutukanyaga, wako waliotamani kutupoteza, lakini wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Ninasema tena, wewe ni mwema. Wewe ni mwema kwangu Yesu, wewe ni mwema sana oh. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Wewe ni mwema kwangu wewe ni mwema sana wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Moyo wangu Baba, ninakupa wewe Baba. Nimpe mwingine nani moyo wangu? Ninakupa moyo wangu, wewe uliye mwema kwangu, wewe uliye na upendo wa kweli maishani mwangu. Moyo wangu ninakupa wewe PK, ninakupa moyo wangu Baba, unifanye upendavyo. Moyo wangu Baba, ninakupa tena Yesu. Chunguza moyo wangu Yesu, chunguza moyo wangu, unifanye niwe kama upendavyo Yesu. Niitwe kama Daudi, mtu sawasawa na mapenzi yako. Moyo wangu kupendeze Baba, nitoe kwenye njia siyo yako, uniweke kwenye njia yako. Moyo wangu, moyo wangu nakukabidhi wewe Baba. Moyo ndiyo chemchemu ya kila kitu, ndiyo maana imeandikwa, linda moyo wako kuliko vyote linda. Elile, lelile, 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 andaraba yandorobo shindaraba baba yandoro. Lelile, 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 lelile.
Niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea, moyo wa ibada Yesu, mbele zako Mungu wangu.
Niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea, moyo wa ibada njema, moyo wa kunyenyekea.
Niumbie moyo safi,
moyo wa kunyenyekea, moyo wa ibada njema, moyo wa kunyenyekea. Moyo wangu Baba, ninakupa wewe Baba, nimpe mwingine nani moyo wangu? Ninakupa moyo wangu, wewe uliye mwema kwangu, wewe uliye na upendo wa kweli maishani mwangu. Moyo wangu ninakupa wewe PK, ninakupa moyo wangu Baba, unifanye upendavyo. Moyo wangu Baba, Nakupa tena Yesu. Chunguza moyo wangu Yesu, chunguza moyo wangu, unifanye niwe kama upendavyo Yesu. Niitwe kama Daudi, mtu sawasawa na mapenzi yako. Moyo wangu kupendeze Baba, nitoe kwenye njia siyo yako, uniweke kwenye njia yako. Moyo wangu, moyo wangu nakukabidhi wewe Baba. Moyo ndiyo chemchemu ya kila kitu, ndiyo maana imeandikwa, linda moyo wako kuliko vyote linda.
Bariki wewe unayenitazama, chukua simu yako dakika hii, andika neno wakati wa ushindi, ikifuatiwa na majina yako, kisha mahali ulipo, alafu andika mambo yasiyozidi matatu ambayo ungependa nikuombee. Tuma kwenye hizi namba iliyo chini ya skrini yako. Kumbuka hizi namba ni 0713075013 au 0766 780 580. Andika neno wakati wa ushindi. Anza neno wakati wa ushindi ikifuatiwa na majina yako, kisha mahali ulipo, alafu tuma kwenye, alafu andika mambo yasiyozidi matatu ambayo ungependa nikuombee. Tuma kwenye hiyo namba iliyo chini ya skrini yako na Yesu atainuliwa. Lakini pia kumbuka ya kwamba nitakuombea na Yesu atabadilisha maisha yako. Sasa nikuletee neno la Mungu kwa ufupi, tuweze kuelewa kitu muhimu sana. Nimekuwa katika kazi ya ukombozi na ufungulivu kwa muda mrefu sana. Nataka nikwambie maisha ya watu wengi sana inateseka kwa sababu ya madhabahu mbalimbali. Madhabahu imetesa maisha ya watu wengi sana. Watu wengi wamekuwa chini ya maangamizo ya adui kwa sababu ya madhabahu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waamuzi sura yake ya 6 kuanzia mstari wake wa 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi wa Abiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadisia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mkono wa Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? 15 Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unioshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. 23. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, utakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu huko katika jina, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Wabiezeri. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionao baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwaye yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Haleluya. Sikiliza, maisha ya watu wengi yameteseka na kuangaika kwa sababu ya madhabahu. Madhabahu yametesa maisha ya watu wengi sana, na watu wengi wamepambana na kuangaika na kuteseka kwa sababu ya madhabahu ya mahali walikotoka. Acha nikwambie, usipobomoa madhabahu, madhabahu itakubomoa. If you don't destroy altar, altars will destroy you. Usipojua kuharibu madhabahu, madhabahu itakuharibu wewe. Gideoni alizaliwa vizuri tu, maisha ya Gideoni ilikuwa njema, lakini Gideoni akapita kwenye maisha ya mateso na familia ya Gideoni ikawa maskini sana. Acha nikwambie, dunia tunaoishi, maisha yetu yanaanza katika ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho ukishinda, ndipo ulimwengu wote huu unaweza kushinda. Ulimwengu wa kiroho ukifunguliwa, ndipo maisha yako yanaweza kufunguliwa kwenye ulimwengu wote. Nataka nieleze, nataka niongee na wewe ya kwamba maisha tulionao, usipojua kupambana na ulimwengu wa kiroho, maisha yako yatakuwa ya shida na maisha yako yatakuwa ya taabu. Gideoni ana wito ndani yake. Gideoni ameitwa. Gideoni Mungu anamwamini, lakini maisha ya Gideoni ni ya tabu na shida kwa sababu ya madhabahu iliyomtesa. Kama ulivyotoka kuona watu mbalimbali wakifunguliwa, madhabahu isipobomolewa, maisha ya mtu inaweza kuteseka. Acha nikwambie, every promotion that you get in the prison has no value. Ukiwa umefungwa, hata kama ungepandishwa cheo, hata kama ungepata ndoa, usipovunja madhabahu kwanza, maisha yako yanaweza kuteseka. Raheli alipata mchumba, lakini Raheli alipopata mchumba akujua ya kwamba hata kama nimepata mchumba, lakini lazima kwanza nianze na madhabahu. Raheli akafurahia kusubiri muda wa uchumba miaka 7. Ilipofika mwishoni mwa miaka 7, wakamwita Raheli, wakamwambia, hapa kwa ukoo wetu, hapa kwa desturi yetu, mdogo hawezi kuolewa kama mkubwa wake hajaolewa bado. Raheli angejua, angevunja kwanza misingi yaliyokuwa na mtesa. Ndugu mtazamaji wangu, nataka nikwambie kwa ufupi ya kwamba maisha ya watu wengi, Mungu amekuleta duniani, amekupa hatima kubwa, amekupa destiny kubwa, lakini watu wengi wanateseka kwa sababu nyota yako imepelekwa baharini, kwa sababu nywele zako zimechukuliwa. Unaota, unalala, unaota unalishwa chakula, unalala unanyolewa nywele, unalala unaota huko baharini, unafanya mapenzi na watu, baadaye maisha yako hayaendi kwa sababu nyota imechukuliwa. Na kualika katika kanisa la upenyo wa kinabii. Mungu aliyetupaka mafuta anaweza kubadilisha maisha yako. Mungu aliyetupaka mafuta anaweza kushangaza maisha yako na kualika rasmi sasa katika kanisa la upenyo wa kinabii, uje ukakutane na Mungu, uje ukashuhudie Mungu aliye hai kwenye maisha yako. Na pia nataka nikwambie tuna ibada kubwa.
Ni kwa neema, tunaishi kwa neema.
Mwenye ndoto anakuja, tumue, alafu tuangalie itakuwaje ndoto yako. Kuna watu wanawaza wakuue kiuchawi. Kuna watu wanawaza hata kanisa ili waiue kwa kiuchawi, ili waangalie itakuwaje. Ninatabiri kwa jina la Yesu, huwezi kuua hatima ya mtu, kwa sababu hatima haijabebwa na shangazi, hatima haijabebwa na mjomba, hatima haijabebwa na babu, hatima haijabebwa na bibi, hatima imebebwa na aliyemwambia Yeremia, kabla uwekwe kwenye tumbo la mama yako. Maana kabla mama yako akujue, kabla baba yako akujue, kabla babu yako akujue, kabla bibi yako akujue, kabla majirani wakujue, kabla shangazi akujue, anasema nilikujua na nilikuweka uwe nabii, nilikuweka uwe nabii. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hatima yako haitapingwa na uchawi, haitapingwa na mizimu, haitapingwa na uganga, katika jina. Nina kama wiki mbili ninatabiri kwa jina la Yesu, ninatabiri kwa jina la Yesu. Mahali walipotabiri kufilisika kwako, pokea neema ya kufanikiwa zaidi. Mahali walipotangaza kufa kwako, utaishi zaidi kwa jina la Yesu. Mahali waliposema imekwisha, ninatabiri kwa jina la Yesu, ninatabiri kwa jina la Yesu. Mahali walipokujua mpangaji, wakuone mwenye nyumba. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina. Sema mara saba, naipokea. Tena. 3, 4, 5, 6, 7. Iwe hivyo kwa jina la Yesu. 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 Sema nisema haijalishi. Nimezaliwa kwenye familia maskini, lakini kamwe sitakufa maskini. Hujamaanisha, sema haijalishi. Kwenye utukufu wa mwisho wakamsemea vibaya, wakasema Yusufu amebaka. Ingekuwa leo, ingekuwa kwenye magazeti yote. Bwana apewe sifa. Kwenye magazeti yote, Yusufu amebaka, Yusufu amebaka. Afu watu ndio wanapenda udaku kuliko, inaitwa udaku kuliko habari ya kweli. Ya kweli ikija haina nguvu tena, ile ile tu ya kwanza. Yusufu amebaka, Yusufu yuko gerezani, kila mtu gerezani pale ameingia hapa amebaka. Yusufu hajui chochote, anateswa gerezani, ana kesi mahakamani wala hajui atatoka lini. Naongea na mtu hapa, una kesi mahakamani wala hujui hali yako utatoka lini, lakini yuko mtu aliyefanya kila kitu, ina siku ya kuanza na siku ya kuishia. Hata bidhaa tunaonunua dukani ina expiring date, ina siku ya kuishia, kwamba utaitumia lakini kuna tarehe huwezi kuitumia tena. Ninatangaza hata mateso yako ina tarehe iliyoanza, ina tarehe inaishia. Ninatangaza leo kwa jina la Yesu, iwe tarehe ya mwisho ya mateso yako. Nasema leo iwe tarehe ya mwisho ya mateso yako, iwe tarehe ya mwisho ya hali yako, iwe tarehe ya mwisho ya mume wako kurudi akiwa mlevi. Hujanielewa? Nasema iwe tarehe ya mwisho leo mume wako kurudi akiwa mlevi. Ninatangaza iwe tarehe ya mwisho leo wewe kulala na njaa, iwe tarehe ya mwisho leo wewe kukosa kosa pesa. Ninatangaza kwa jina la Yesu, madeni uliyoshindwa kutoka, ninamwita Bwana akutoe kwa madeni haya kwa jina. Siku moja Petro akasema, sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho nitakupa.
Amina.
Akasema kwa jina Yesu inuka. Alipotamka uponyaji ukaja.
Amina.
Mwanzoni Roho Mtakatifu alikuwa anazunguka, lakini dunia ilikuwa tupu na hakuna kilichofanyika.
Yes. Yes.
Mungu aliposema iwe nuru, ndio ikawa nuru.
Amina.
Maisha ya mtu yanategemea tamko unaopokea.
Yes. Amina Baba.
Naongea na mtu mahali hapa?
Amina.
Naongea na mtu mahali hapa? Sasa tamko ninaoachilia kwako, hata kama sijakuwekea mkono, amini hiyo tamko inabadilisha maisha yako.
Amini tamko inabadilisha maisha yako. Ndio maana tumetamka Daudi. Ndio maana Yesu akauliza, je, wengine hawajapona? Samueli akatoka kwa madhabahu. Ana alikuwa tasa, Ana akapata mtoto. Shida yake ilikuwa kupata mtoto. Alipopata mtoto angeondoka, lakini akarudi kwa madhabahu. Ili unachopata kwa madhabahu inalindwa na madhabahu. Chochote unachopata kwa maombi inalindwa kwa maombi. Usipojua kulinda unachopokea haiwezi kukusaidia. Sauli bado ni mfalme, anaongoza watu, lakini ufalme wenyewe umeshaondolewa. Mungu anamwambia Samueli, kwa nini unamlilia Sauli? Nimeshamnyang'anya ufalme. Yeye anaona ni mfalme, kumbe ufalme umeshaondolewa. Kuna watu wamebaki na kazi ya pambo tu, kazi halisi imeshaondolewa. Kuna mtu umebaki na pesa pambo tu, lakini pesa yenyewe imeshaondolewa. Kuna mtu umebaki na ndoa tu kama pambo, ndoa yenyewe imeshaondolewa. Ndio maana nasema kila wakati kama kuna usajili ya ili wamuingize kwenye kiti, alafu anamvalisha na ile joo, anasema kwanza leo umekuwa mfalme wetu, kwa sababu wanajua kanuni ya kiti lazima uketishwe na mtu. Leo tuna watu wamejiketisha wenyewe, ndio maana inapoanza kuwaka moto una sapoti. Samueli akatumwa kutoka mbali aje amketishe Daudi kwenye kiti. Na leo Mungu ananituma nikuketishe kwenye kiti. Wengine na kuacha kwenye kiti ya kimataifa. Utaenda Ulaya, utaenda Marekani, utaenda nchi mbalimbali. Hakuna atakaye kuzuia. Hakuna atakaye kuzuia. Hakuna atakaye kuzuia. Kwa jina. Wengine kiti ya promotion yako, wengine kiti ya ndoa yako, wengine leo nakuweka kwenye kiti ya biashara. Utafanya biashara mpaka utakuwa tajiri, tajiri, tajiri. Mmoja alisema utafsiri wa tajiri ni kuwa na zaidi ya uwezo, zaidi ya mahitaji yako. Maana mtu anayetaka bilioni 1 ana milioni 500 bado ni maskini pia. Tajiri mtu anayetaka milioni 500 anapata bilioni, huyo mtu amekuwa tajiri. Maana ana pesa ya ziada ambayo bado haina maono nao, ndio anatafuta nitaifanyia nini. Na wewe pia Mungu anaweza kukuketisha pakoje kuja tajiri, lakini kuna siri ya kwanza, lazima uwe na mtu ya kukuketisha. Huyo mtu kiroho anaitwa spiritual father au spiritual mentor, baba wa kiroho au msimamizi wa kiroho. Leo kuna watu ye mwenyewe ni baba askofu, ye mwenyewe ndio mchungaji, ye mwenyewe ndio kila kitu. Maana ukitaka kumwambia ujumbe, ye mwenyewe ana ujumbe. Ukitaka kumwambia fanya hivi, ye mwenyewe fungu la kumi anakulaga mwenyewe. Ukitaka kumwambia, maana kila kitu ni yeye. Ukitaka kumwambia kuombea, yeye mwenyewe anajiwekea mkono kichwani, anajiombea. Lakini lazima una mtu anaitwa baba au anaitwa msimamizi. Hata sisi tunavyoona hapa tuna baba, tuna wasimamizi. Maisha ya mtu, hata mtoto wako uliyemzaa, siku ataishi kwamba ana msimamizi tena, atafanya maovu ya ajabu. Lakini mtu yeyote anayeishi juu yangu kuna msimamizi, akitaka kurudi saa 4 anasema hapana, lazima nirudi mwisho saa 12. Kwa sababu anajua juu yangu kuna msimamizi. Hata kwenye ulimwengu wa kiroho waliofanya maovu mengi ni watu ambao wanahisi kwamba hawana msimamizi. Ana mtu wa kumwambia kitu, ana mtu wa kumweleza kitu. Ili uweze kuketishwa, kitu namba moja, lazima ukubali kuwa na mtu anaitwa baba au kuwa na mtu anaitwa msimamizi. Tumoja sema amen. Na mimi nitafurahi niitwe baba kwako. Na nitafurahi niitwe baba kwako. Niitwe baba kwako. Ndio maana ubatizo tunaenda nao polepole. Tukija kubatiza, najua tunabatiza watu walioamua kutoka moyoni. Kuna mtu anaweza kusema amen? Hiyo ni kitu namba moja. Samueli akatumwa kwenye nyumba ya Yese aende Ya kifedha kama hajawahi kushika. Wako watu 8 watarushwa, au watu nitaweka mafuta kwenye mikono yao. Wako 8 wa kwanza, wako 8. Baba, katika jina la Yesu, hata kama pesa ilifungwa, unaona, hata kama pesa ilifungwa baharini, pesa ilifungwa makaburini, pesa ilifungwa sijui wapi, ninakomboa pesa, ninakomboa pesa, ninakomboa pesa, pesa yako ifunguliwe, mali ikafunguliwe. Rabosa kayaba, ninafungua pesa, ninafungua pesa, ninafungua pesa, ninafungua pesa, ninafungua, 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 ninafungua. Hey, Baba walifunguliwa, walichukua pesa zake, walichukua pesa zake. Mfanya biashara mwenzi. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Achia, achia. Wewe, naona pesa zinaachiliwa. Nimekuja kufungua uchumi. Hautakuwa maskini tena, hautakuwa maskini tena. Kwa mamlaka wa jina la Yesu, kwa mamlaka wa jina la Yesu, uwe tayari, pesa inafunguka, pesa inafunguka, pesa inafunguka, pesa inafunguka, pesa inafunguka. Hata waliweka pesa yako chooni, hata kama waliweka pesa yako chooni, nimekuja kufungua pesa, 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 pesa. Ya baba, ya baba, ya tata yapa, yokotolobo, ya kata yapa, yeketelepo, ya kata yapa, yokotolobo, ya kata yapa, iketelepo, yanda baba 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 baba, yobobobobobobo. Fungua mikono kama unapokea kitu.
Asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Asha Ali, nakaa Kitunda. Namshukuru sana Yesu wa hapa aliyonitendea mengi tu. Nilianza kushuhudia mwanzo, muda tu nimeshuhudia, leo nashuhudia mengine.
Amen.
Nilikuwa nasumbuliwa sana na paka nyumbani kwangu, juu ya paa, mlangoni kwangu, chooni kwangu, madirishani kwangu, wanapiga makelele, yaani mpaka basi, mpaka mtu ulale. Mpaka majirani wananiambia wewe paka wako, wewe mwanga nini? Paka wako wanakufuata paka hao. Mimi nikasema haya bwana sawa, kama mimi paka wangu haya, itafika mwisho tu. Nikamwambia hivyo. Kuanzia ile siku ambayo tuliweka chumvi na mafuta na katika mchanga pale, sikumsikia paka wala nani wala nini. Kimya.
Imekwisha.
Mpaka leo.
Imekwisha.
Imekwisha kabisa.
Wow.
Nashukuru sana madhabahu ya hapa yamenisaidia sana sana sana.
Wow.
Na Mungu ambariki sana bwana huyu, nani? Nani wetu, mkubwa wetu huyu hapa.
Barikiwe sana.
Akae milele na milele hapa, atuhudumie tupone watu wote tulioko hapa.
Mungu atukuze.
Mungu abariki sana.
Barikiwe na wewe pia. Na BPK. Ukisahau nakumbuka tu ile PK, PK watoto wanakulaka ile. Binti uliye hapa utaolewa. Binti uliye hapa utaajiriwa. Mfunge vizuri, uvalishe.
Fanya haraka wanao. Unaona mwingine mavazi yanavuliwa, mavazi yanavuliwa, ndoto iliyovalishwa, shauri iliyovalishwa ya kuaibika. Wamesema hata ukisoma hautamaliza chuo, na wala vazi inaondoka, vazi ina
Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Jesus. You are my Jesus.
Ninafuta yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kwa ufalme wetu, kwa ufalme wetu, agano la damu, agano la damu, navunja maagano ya damu, maagano ya damu, maagano ya damu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Achia. Moto, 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 fire, moto, moto. Kila agano la damu ninakuchelewesha. Vunjika kwa moto. Fire! Fire! Navunja maagano ya damu. Navunja maagano ya damu. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Hiyo shaka ya damu ya misingi naivunja leo kwa moto. Fire! Naivunja leo. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Agano la damu. Na pamoja, na pamoja, na pamoja, na pamoja. Nakufungua, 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 nakufungua kwenye chuma waliokuweka, kwenye chuma waliokuweka, nakufungua hiyo nyoka waliokufunga kwenye miguu. Wao wanaona ni kamba, kumbe ni nyoka waliokufunga kwenye miguu, usiweze kwenda mbali. Nakata hiyo kamba, nakata hiyo kamba kwenye miguu, nakata hiyo kamba waliokufunga kwenye miguu yako, kwa mamlaka wa jina la Yesu, kwa mamlaka wa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ba, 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 ba.
Kerabo shakai laraba.
Mwinue tena. Naondoa kivuli cha giza mbele yako ili ukamtumikie Bwana. Mwinue kijana. Mwita pale aje.
Kwa jina la Yesu. Agano la damu naivunja leo kwa jina la Yesu.
Nimekuja kuvunja, nimekuja kuvunja leo maagano ya damu, maagano ya damu. Leo, utumwa ndani ya maisha yetu. Nimekuja kuvunja leo, nimekuja kuvunja leo maagano ya damu, maagano ya damu, maagano ya damu. Nakuvunja leo, nakuvunja leo, nakuvunja leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, agano la damu.
Kuna kitu naondoa, utasikia maumivu makali, unaweza hata kulia, baadaye utaanguka na maumivu yataondoka na utakuwa umepona na itarudi tena. Unasikia? Ha? Kweli? Hata kidogo kabisa. Piga makofi makubwa kwa Yesu. Wakati na kuombea mwishoni hapa naona pori. Pori. Afu naona natembea kwenye pori ndefu haina mwisho. Na kuokoa leo. Hata ndoto za kutaka huko kwenye mapori. Ha?
Ndio.
Unaotaka mara kwa mara.
Kila mara.
Hata leo umeona.
Ndio.
Piga Yesu makofi. Mliomweka lazima afanikiwe. Nasema lazima. Lazima. Beba mizigo yako. Beba mizigo yako. Beba mizigo yako. Beba mizigo yako. Beba. Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Mama, umefanyaje na binti yako? Umefanyaje?
Nimekufa.
Utakufa kweli?
Nimekufa.
Utakufa kweli kweli?
Binti yangu wa pekee. Binti yangu wa pekee.
Ndio nataka uwe mganga.
Mikoba yangu.
Ni mkoba wako.
Mikoba yangu.
Imeungua leo. Mikoba inaungua oh. Mikoba inaungua oh. Mikoba inaungua, mikoba ya uganga. Na kama kuna hatima juu yako, uwe mganga, uwe mchawi, kama kuna hatima usifanikiwe, naifuta leo kwa damu ya Yesu. Naifuta leo kwa damu ya Yesu. Naifuta leo kwa damu ya Yesu. Kwa jina. Oh. Umeitwa na Mungu, Mungu anakuambia mara nyingi hakuna kimbia mwito. Niko sahihi? Umeshakimbia zaidi ya mara 4. Sababu hata tatizo la afya ni pigo. Na kuna siku kwa naomba ni mwezi wa 3 na Mungu alikwambia wazi wazi, iko neema ya kimungu leo kwa jina la Yesu. Hata ulipokuwa pale uko umelala, lakini sasa hivi imeondoka. Mwilini uliokuwa naumwa, kuna kitu gani ulikuwa unasikia?
Nilikuwa nasikia kuanzia kwenye mgongo. Unapiga uti wa mgongo wako
Hadi sasa hivi
Nasikia vizuri, maana kuna kitu kimepiga shoti kwenye mwili.
Kuna kitu imepiga shoti kwenye
There is power in the name of Jesus.
There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, break every chain. Woo! To break every chain, break every chain, break every chain. Come on, Timothy, say, there is power in the name of Jesus. Oh, there is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Oh, to break every chain, break every chain, break every chain. Oh, break every chain, to break every chain, break every chain. Let's say there is power. There is power. Come on. In the name of Jesus. Come on, you declare it. There is power in the name of Jesus. There is power. There is power in the name. In the name of Jesus. We know where it is to break every chain, break every chain. Come on, say it. Break every chain, break every chain, break every chain. There's an army rising up. There's an army rising up. There's an army.
Na kuona umetoka jela, lakini naona fomu haijafutwa. Una shida yote na mtu? Ha? Ipo. Ndio. Imefikia hatua gani?
Muda sio mrefu tunapelekana polisi.
Muda sio mrefu Mnapelekana mahakamani.
Tunapelekana mahakamani. Ndio.
Na hiyo issue ilivyo, kuna kitu kinakatika kwenye tumbo lako. Sikia jina la Mary Jane. Mary. Wakati ninaomba dakika hii, kuna kitu kinakatika kwenye tumbo. Nikianza kuongea hivyo, kwa nafanya kazi kwa miaka 21 kwenda 22, wewe kushika mimba. Niko sahihi? Lakini naona hiyo mimba haikutakiwa ikaondoka. Niko sahihi? Toka wakati ule hujawahi kushika mimba tena. Kuna mtu wa kwanza ulikuwa naye ukaachana naye. Sasa hivi kuna mtu mwingine uko naye lakini naona mnataka kuachana. Shida ni kwa sababu ya kushika mimba. Unapomoto unamotaje? Unamoto anakuja kufanya nini? Anakuzuia vitu. Huyo ndiye anasababisha matatizo kwenye maisha yako. Huyo ndiye anasema huwezi kushika mimba, huwezi kufanikiwa. 2019 ulipata bahati, mtu anataka kufungulia biashara, baadaye ikapotea tu. Kabla ya kupotea ulimwota tena huyo huyo, alafu baada ya siku mbili kila kitu ikaharibika. Leo ni siku ya ukombozi wako. Nikiwa kwa madhabahu hii, ndoa hii ya sasa hivi haitakufa, na wewe utashika mimba na utazaa kwa jina la Yesu. Navunja utasa kwa jina la Yesu. Pepo utasa, go, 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 go. Mwache, Kigoma, namfungua kule Kigoma, namfungua kule Kigoma. Achia, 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 achia. Piga kelele toka, piga kelele toka, piga kelele toka, piga kelele toka, piga kelele toka. Mwachie huyo, mwachie huyo. Ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakuamuru kwa mara ya kwanza, ninakuamuru kwa mara ya pili, ninakuamuru kwa mara ya tatu, mara ya tatu. Piga kelele, piga kelele, aga, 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 aga. Go! Go! Imekwisha.
Kuna mtu anakunyang'anya ndoa. Ni shida gani? Na muda gani? Miezi 6. Niache kwanza ya miezi 6. Mimi naongelea yule mzungu aliondoka. Una rafiki ha? Wakati uko naye unakumbuka kuna Kavishe, mtu anaitwa Kavishe, ni mdada. Mliwahi kuunganisha uhusiano na yule? Uliwahi kumpa namba? Alimsearch kwenye mtandao akaanza kuongea naye. Huyo ndo amenyang'anya yule mwanaume. Na wakati anamnyang'anya mwanaume, huyo mwanaume mlikuwa na mpango naye kwamba ataenda alafu atakufanyia mipango, utamfuata. Niko sahihi?
Sahihi.
Ulijuaje anamsearch kwenye mtandao ili ampate? Alikwambia?
Alikuwa ananirushia maneno aliyokuwa anashare naye.
Huyu ameenda mpaka kwa mganga. Huyu mwanaume uliye sasa hivi sio mume wako. Huyu mwanaume uliye sasa hivi ana ndoa yake, lakini ndoa yake imepata matatizo, ana watoto wawili. Niko sahihi ninachokwambia? Huyo sio mume wako, ana mke wake, lakini ndoa yake ina shida. Lakini yule mzungu ndo mimi namuongelea. Lakini kuna mtu amemnyang'anya kapi? Mbezi. Shako indaba. Ebo shandaraba indalaba. Ike. Kama watu wamefunguliwa namna hiyo, na kama Mungu anaweza kunitumia kinabii kwa ajili ya watu hao, wewe uliye mkoani, wewe uliye Tegeta, uliye Kinondoni, Tandika, Tabata, huko Gongo la Mboto, Majoi, Ukonga, Chanika, unanisikiliza na kunitazama dakika hii, uko Sinza, uko Bagamoyo, mahali popote ulipo, Kigamboni, Ilala, Kariakoo, Posta, mahali popote unanitazama, uko Mwenge, Ubungo, kwa nini uchelewe? Uko Kawe, kwa nini uchelewe wakati watu wamekuja kwa nabii hawakujua chochote, lakini nabii ameweza kueleza mambo yao. Kumbuka tuko Gongo la Mboto mwisho, na ukifika Gongo la Mboto mwisho, sogea kama unaelekea njia kwenda chuo ya Kampala, utaona bajaji inaenda kwa Baba Isa. Panda hiyo bajaji, shuka mwisho na utakuwa umefika. Lakini pia maelezo yanaendelea kupita chini ya skrini yako yanayoweza kubaki maisha yako. Dakika hii watu baada ya kufunguliwa, baada ya kutabiriwa, baada ya mambo makubwa ya Bwana, tazama baadhi tu ya ushuhuda, baadhi ya ushuhuda ya watu waliokuja kwenye huduma hii alafu wakatembelewa na Bwana. Sikiliza na tazama ushuhuda huu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Veronica Meena, naishi Ukonga. Mimi katika kanisa hili nina zaidi ya mwezi mmoja na nusu, lakini baada ya Jumapili imenibariki kweli kweli. Nilikuwa ni kuketishwa. Yaani mimi na project yangu moja, yaani wateja walinisahau. Kutoka Jumapili hapa, Jumatatu Yaani wateja walinitafuta. Mwingine ananiambia mbona dada ulikuwa hata upatikani kwa simu? Lakini simu yangu utakuta iko tu yaani iko online. Lakini mteja anakuambia nilikuwa nakutafuta sikupati kabisa. Hii wiki imekuwa ni wiki ya baraka kwangu.
Wow, wow, wow.
Namshukuru Mungu sana sana.
Wow, wow.
Na pia mimi huwa naingia kwenye ofisi za watu, lakini mtu unakaribisha kama vile mfalme. Yaani namshukuru Mungu sana mpaka nimeitwa kwenye ma interview, nimeenda na nimefanikiwa.
Amen. Wow.
Namshukuru Mungu sana. Amen.
Amen. Ongeza makofi. Kuanzia dakika hii nalinda muujiza wako kwa damu ya Yesu. Mungu akuketishe zaidi kwenye ofisi ya watu wazito katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Piga kelele, amen. Ongeza makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama alivyosema dada yangu ushuhuda wa kwanza pale, madhabahu hii sio ya Wakristo tupu, bali na hata Waislamu tumo. Tumehangaika sana tena sana sana, madhabahu nyingi tumeenda, madhabahu nyingi tumeenda, sijawahi kufanikiwa kama nilivyofanikiwa hapa kabisa.
Yes. Kabisa.
Baba, nimekuja Ijumaa pamoja na Mayasa yule, mimi natokea Pugu.
Wow.
Tumetembea madhabahu nyingi baba. Baba nasema asante.
Wow.
Mungu azidi kukuweka zaidi ya hapo alipokuwa amekupangia, yaani uendelee kusaidia na wengine.
Wow.
Sina cha kukulipa baba yangu, sina cha kukulipa baba yangu. Na hapa nimeongozana na baadhi ya ndugu zangu nao hapa,
Ndugu zangu waliokuja naye na mkono. Wow. Wewe nilikuona kwa picha. Ni wewe? Ni huyu. Simama njoo. Utabiria kwenye picha. Wamekwambia nilichosema niko sahihi au ni uongo? Kweli kabisa. Ongeza makofi kwa Yesu. Unakaa
Nakaa Vikindu.
Vikindu, unapita Mbagala kule Vikindu. Wow. Simama tu.
na dadangu mwingine
Yupi dada yake mwingine?
hizo waganga ndio usiseme chale mwili mzima. Yaani mimi sina cha kuongea. Baba, nimehangaika kutafuta kazi. Na bahati nzuri nipita kazi sehemu kampuni mbalimbali mimi. Lakini nikawa na bosi wangu wa muda mrefu, nikawa nikimpigia simu ile bosi ananikatia simu, nikituma message ajibu. Lakini cha kushangaza nilipotoka hapa Ijumaa, jana Jumamosi saa 4:22, bosi akanipigia simu yeye mwenyewe, nilikuwa nafanya usafi ndani. Akaniambia uko bize? Nikamwambia hapana bosi, siko bize. Hapo ndani ya mwaka na
Mwaka na
promise zeni hakuna kitu. Akaniambia sasa mimi nimeona kwa sababu kampuni yangu iko Bagamoyo ni mbali sana na wewe unaishi Pugu, nakupa kazi kwanza nitumie size ya uniform zako. Mimi nikaandika pale nikamtumia. Nilipomtumia nikampigia akawa apokee, nikamtuma nikamwambia bosi, nimeshakutumia size zangu za sare. Akaniambia basi nimeshawa nishaiona, subiri kwanza wiki ijayo nitakutafuta wapi nikukute nikukabidhi uniform, ila nakupa area kuanzia Chanika. Akaniuliza kwa sababu mimi ni mtu wa marketing na sales. Akaniambia Bagamoyo ni mbali, kuja kutoka Pugu kwenda Bagamoyo ni mbali, nilikuwa nataka nikupe gari ili uuze, lakini sasa naona huku ni mbali, nitakutesa sana, utakuwa unaamka muda mbaya. Kwa hiyo nitakuwa nakupa ufanye marketing huko, soko likishapatikana unanipigia simu mimi naleta mzigo wapi sehemu ambayo umepata. Kwa hiyo baba, nilikuwa naomba, yani katika hii biashara naanza na huyu bosi wangu, nataka nikauze na akaniajiri kwenye ile kampuni na gari ile aliyosema kwamba anataka kunipa akanipe kweli baba, na nikakubariki.
Mimi maake umeacha pale mwaka na
Na baba.
lakini baada ya kuja hapa Ijumaa, kesho yake Jumamosi umepata kazi asubuhi saa 4 tena na dakika 22 ameshika na dakika.
Ndio baba, ndio. Baba. Ndio.
Na mimi nikiwa nimesimama kwa madhabahu hii ninasema Jumapili inayokuja utakuja unaendesha gari yako, atakuwa amekukabidhi kwa mamlaka ya jina hilo. Mikono nilisema ya tatu iwe hivyo tena tatu. Hapa hatuna Mungu usubiri miaka 10, hapa ni papo kwa papo, na ninatabiri iwe hivyo. Piga magoti, piga magoti, piga magoti, italindwa hiyo kazi, itakuwa mlango wa kwenda mbali.
Hiyo kazi itakuwa mlango wa kufanikiwa. Kuanzia leo ushuhuda wako imekuja. Pokea neema juu yako, pokea neema juu ya maisha yako, na ukashuhudie Mungu aliye mwaminifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Piga kelele, sema amen. Niliwaambia nilipokuwa mambo haya, mimi nianze kuuza muujiza. Kama Mungu hajafanya, tunamwabudu, tunaondoka. Tuko pamoja? Kama Mungu hajatenda, tunamwabudu, tunaondoka. Hapa tutengeneze muujiza. Hapa tunaye Mungu wa kweli aliye hai, anayeweza kutenda. Si maisha yetu ni ya maombi. Siwezi kukaa milimani nimtafute Mungu alafu asitende. Siwezi kukaa kwenye maombi nimtafute Mungu alafu asitende. Na ninatabiri kwa jina la Yesu, hata wewe uliye mahali hapa, muujiza wako iachiliwe, muujiza wako iachiliwe, muujiza wako iachiliwe, muujiza wako iachiliwe, muujiza ukaachiliwe. Sema mara tatu, amen. Tena, tena. Mungu awabariki. Baadaye mtaniona, nitaongea na wewe pia. Ndio, mpamalizie.
Mimi nasema watumishi mliokuwa mahali hapa, huyu baba aigizi. Mimi simjui wala yeye hanijui. Mimi nimemsikia kwenye redio 96.5.
Nukta moja.
Nukta moja. Niliandika tu message. Akaniambia, akanielekeza jinsi ya kufika huku. Kweli nikatoka Pugu nikashuka hapo Gongo la Mboto, ni bahati nzuri nikakuta bajaji pale, wananiambia sijui unaenda kwa Mbwela sijui wapi, nikamwambia hapana. Wao wanamuita PK. Nikamwambia naenda kwa nabii mmoja huko, akasema PK, wakanishusha hapo. Wakanishusha hapo, akanifuata hiyo barabara, mimi nikafuata vile vibao. Ndio nimefika hapa. Huyu aeti. Bali kuna nini madhabahu zinaeti. Lakini kwa huyu baba saluti kwake jamani. Sikutegemea. Mimi sio wa kupangwa au wa mchongo. Mimi sio wa mchongo na huyu baba anasaidia tena sana. Fuateni hii madhabahu. Mimi sitaacha kukanyaga hapa, labda niwe naumwa au labda niwe msafiri, lakini madhabahu ndio itakuwa ya.
Amen. Wow.
Kwa majina naitwa Hadija Mzamilo Kitumba, nimetokea Viege kwa Mpenzi. Na ushuhuda mbili. Ushuhuda wangu wa kwanza, nilikuja hapa nilikuwa nasumbuliwa na uvimbe kwenye ziwa la kulia. Baada ya kukanyaga madhabahu huu, Mungu kanitendea miujiza. Juzi nilipo baada ya kuvuka yale maji, ziwa ilikuwa na uvimbe kabisa mpaka mishipa inaonekana.
Kweli? Kwa muda gani?
Kwa muda wa mwaka mmoja hivi sasa kama vibaya.
Mwaka.
Baada ya kuvuka maji nilipotoka hapa, mishipa yote ile ikawa haijavimba tena na ziwa langu limepona.
Wow. Baada ya kuvuka maji Jumapili, uvimbe ukatoweka. Natamka kwa jina la Yesu, chochote kilichokutesa iondoke nao kwa jina la Yesu. Iondoke kwa jina la Yesu. Iondoke kwa jina la Yesu.
Baada ya hapo nikaona niko vizuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naendelea vizuri na sina uvimbe tena kwenye ziwa.
Wow.
Nimepona kwa jina la Yesu.
Na itarudi tena kwa mamlaka wa jina la Yesu.
Nina kibanda changu kipo Pugu kule, hakina watu, watu wanapita pale wanakitizama kama jinsi kilivyo, lakini nimekuja kwa raundi ya pili tena hapa. Kijana mmoja akanitumia, bwana, nakutumia kodi ya miezi miwili.
Wow. Mambo yanacheki namna hiyo.
Mpaka nikamwambia Pastor Nyondo jana hapa, wakati nimekabidhi kile kifaa.
Ndio.
Nikasema lakini natazama hapa pana hali ya tofauti. Vipi? Nikamshuhudia bana, nimekuja tu hapa. Hela zinatuma kwenye simu.
Wow.
Sasa inakuwaje? Nikasema juzi hapa nimetuma kodi ya miezi miwili hapa. Nikasema kwa kweli baba huyu Apostle PK, Mungu amekutukuza ndani yake. Nataka kuthibitisha hapa, sio mahali pa kupakimbia. Nataka nikutie moyo, kuna mambo magumu ambayo unapitia, inaweza kama ya kwangu au ya kwako kama makubwa zaidi. Usivunjike moyo. Unaweza ukajibiwa asubuhi, ukajibiwa kesho, ukajibiwa kesho kutwa, ukajibiwa wiki ijayo. Usiache kumwita Mungu.
Wow.
Kwa kweli nimeona kuna tofauti hata pale ninapokaa sasa hivi. Kulikuwa kuna nyau wanapenda kukaa sana kwenye sofa yangu hivi. Wale nyau sasa hivi hawakai. Wameenda kujisaidia kwenye chumba cha jirani, mlango wa jirani. Amina.
Amen.
Hata vile mwache mke wangu, kwa sababu mke wangu yeye anaabudu pale Maranatha, kama wewe nenda bwana, mimi naenda kwa baba kwenye nguvu huko. Kwenye nguvu. Nzambe apambana na yo. Tuko hapa, haleluya. Tuko hapa. Msikimbie. Msikimbie. Amina. Kama alivyosema, unaweza kaahidi kitu lakini usiache kuja. Mungu anajua nafsi yako. Unawaza nini? Amen.
Kupitia upako wa mahali hapa, huduma yako ende viwango vingine, maisha yako ende viwango vingine, kila kilichofungwa ifunguliwe kupitia upako ulio kwenye mahali hapa.
Mungu anajua.
Kuanzia leo, neema iwe juu yako, neema iwe juu yako. Go in the name of Jesus. Viwango vingine juu yako. Naona mahali hapa kwa kama mahali pa matengenezo kwa ajili yako, alafu baada ya hapo Mungu atakupeleka mbali zaidi, mbali zaidi, mbali zaidi. Mungu atakupeleka kimataifa, na Mungu ataweka viongozi wengi wa nchi mbalimbali karibu na wewe. Receive this anointing in the name of Jesus. Amen. Barikiwe sana. Piga makofi. Alitoka kwa zamana, nikasema hiyo kesi nafanyaje? Naifuta. Na Jumatatu akaenda kuripoti, Jumanne akaenda, baadaye akamwambia kesi lazima iende mahakamani, ikaishiwe mahakamani. Juzi akanipigia simu, nikamwambia kwanza hiyo kesi haiendi mahakamani, naifuta mambo kwenda mahakamani. Juzi aliponipigia simu nikamwambia anayesababisha hiyo kesi kwa sababu ya huyu mtoto aliyepotea. Dakika hii mimi naita hiyo mtoto pale alipo aje. Wakiwa polisi, mtoto amejitokeza mwenyewe akaja na kesi ikafutwa. Akaja mwenyewe, nilimwambia naita mtoto mahali alipo aje, na kesi ikaisha, na kesi imefutwa. Sema amen. Tumsikilize, tueleze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Zulea Abdalla. Natokea Airport. Na hisi Jumapili waliokuwepo walisikia ushuhuda wa kwanza. Jumatatu waliniambia niripoti, nikaripoti. Tena nikasaini pale, yule mama aliyenishtaki akasema kwamba hao mimi namtaka mtoto. Tukaondoka. Jumanne akaniambia niripoti.
Kwa kumbukumbu ya wengine ni kesi ya mtoto aliyekuwa amepotea.
Aliyekuwa amepotea.
Yeye amerudi nyumbani kwake saa 8 ya usiku akakuta mtoto mdogo kwa nje, ndo akamuhifadhi alale kwake saa 8 ya usiku. Anaamka asubuhi mtoto hakumwona. Bwana apewe sifa. Ndo akabebeshwa kesi kwamba yeye ndo amemtorosha mtoto huyo.
Jumanne nikaripoti. Niliporipoti yule mama akazidi tena kugoma, akasema anamtaka yule mtoto. Yule mpelelezi wangu akaniambia, nakupa kazi moja. Wewe ulisema yule mtoto ana ndugu, fanya chini juu, kesho sikupangii muda wa kufika hapa. Tafuta huyo mtoto, au kama hujaja na mtoto fanya vielelezo zaidi utuletee. Kweli nikaondoka nikafanya chini juu, nikapata baba yake mdogo. Na yule mama alikuwa anakana anasema kwamba hana ndugu yoyote. Nikapata baba yake mdogo, nikaongea naye. Baba yake mdogo akaniambia kweli ana kaka zake, tena sio kaka yake, ana kaka zake. Nikamwambiaje huyu mama anajua kwamba ni nani yake yule mtoto? Akaniambia yeye anajua. Nikasema sasa mimi kwa madhabahu ya baba ataniombea na kitajulikana kinachoendelea.
Amen.
Nikazidi kumwambia baba, huyu mama anazidi tena kusema kwamba nimtafute mtoto, ila naomba uzidi kuniombea. Akazidi kuniombea.
Nikamtafuta yule kijana, akaniambia tutasaidiana chini juu utamtafuta huyu mtoto. Nikaenda kuripoti tena Jumanne jioni hiyo, nikamkuta afande mwingine akaniambia mbona unakuja sasa hivi? Nikamwambia afande, sikaniambia nije ni saini hapa na vielelezo nimepata, nimeleta vielelezo. Akaniambia saini haraka alafu uondoke kesho, mpigie simu afande aujulikane kama unakuja au huji. Akanipa namba zake za simu mpelelezi wangu, nikampigia, akaniambia fika kesho Jumatano. Kweli nikaamka nikafika pale Jumatano na yule mama nikamkuta. Yaani cha ajabu na cha kushangaza, yule mama nilipofika pale, yule afande wangu akaniambiaje, umepata vielelezo gani? Nikamuelezea. Akasema lete namba za yule babake mdogo. Akampigia. Kumpigia yule mama naye mshtaki, akawapanga wote watoto na yule babake mdogo, akamwambia mkifika kule mkatae. Kweli wakafika pale wakanikataa. Babake mdogo nikamwambia, si tuliongea kwa kina, ukaniambia kwamba tutasaidiana kutafuta mtoto. Akanikatalia. Akasema mimi sikujui. Akasema sawa. Akasema hii kesi sasa cha msingi naenda mahakamani. Akasema sawa, kesho Alhamisi. Akaniandikia yule mama akasema a, na hapa kama inaenda mahakamani cha msingi mrudisheni tena ndani. Yule anayenishtaki. Yule afande akaniambiaje, subiri mimi nitakuweka pembeni. Japo yeye ataona nimekuweka ndani, kumbe nitakuficha sehemu na huyu mwanao. Nilikuwa na mwanangu nahisi nakujaga naye mnamuonaga hapa. Basi nikakaa pembeni naye akanificha, yule mama akajua kama nimewekwa ndani. Lakini kwa maombi ya nani? Ya baba. Sio kusema naomba pembeni, mimi kama ni hamna. Kila ninalotendeka mimi namjulisha baba. Kila ninalotendeka namjulisha baba. Na baba anafanya chini juu ananiombea. Nikakaa pembeni yule mama nilipofika saa 10 mpelelezi wangu akafanyaje? Akanipa ruhusa akasema nenda nyumbani lakini usiende maeneo ya kule. Kweli nikafanya vile. Kakaa ndani kwangu alfajiri Alhamisi nikaripoti. Kuripoti cha kushangaza yule mama anapiga simu, eti nimeshafika mahakamani mimi kama mimi. Mpelelezi akamwambia ungefika hapa mkaondoka pamoja na huyu mshtakiwa wako. Ah, mimi nimetangulia sawa. Wakafanya chini juu, wakanipeleka mimi kule. Nikampigia baba, nikamwambia ndo naelekea mahakamani. Akaniombea, akazidi kuniombea. Akaniambia ile jina la mtoto nani, nikamwambia. Akaanza kuniombea, akamwita yule mtoto, ukija kutoka hapa utamkuta kweli mahakamani. Kweli nikatoka pale.
Unaelewa anachosema? Nikamwambiaje? Atamkuta wapi? Ehe.
Kweli cha kushangaza mimi nafika pale mtoto namkuta mahakamani.
Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Ongeza makofi ya shangwe. Piga tena, piga tena. Kwanza ilikuwaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumshukuru Mungu wa mahali hapa kwa baba huyu pekee. Kwa kweli, yani najisikia mwenyewe kuuiwa kweli.
Wow.
Kwa sababu tulifungwa kwenye vifungo kwa kweli vigumu kiasi kwamba tulikuwa yani kila unajua mtu kikaa huwezi kujua kama umefungwa kiasi gani, lakini kumbe watu tunafungwa mahali pakubwa sana. Nilipokuja hapa kwa mtumishi wa Mungu huyu akaniambia hivi, kwanza mara ya kwanza nilipokuja akaniambia, bwana wewe umezungukwa, umezingirwa, kuna watu wamekuzunguka, kundi kabisa la watu kama nane hivi wamekuzunguka, wamekufungia bahati zako, watoto wako wako mbali, lakini hawatakuwa na msaada na ndoa zote zitavurugika. Yaani alisema vitu vingi kiasi kwamba niliogopa, nikasema Mungu wangu sijui itakuwaje. Lakini niliendelea kumsihi Mungu, mtumishi wa Mungu aliendelea kuomba sana kwa ajili yetu, kwa ajili ya familia yetu sisi, aliomba sana. Lakini tuliendelea kuja, akaja akasema, ninaona kweli sasa umeachiliwa huru, kwa sababu wale aliosema bwana hawa watu wamekufunga, akasema kwenye ukuta ndani namuona mtu mweusi hivi.
Amen. Nikakueleza na nyumba yako ilivyo na ukuta ikoje, nikakueleza ndio.
Yuko hivi. Akanieleza, nikasema kweli. Alafu nyumba yako kwa chini kuna ngazi. Huyu baba hajawahi kufika kwetu, hakujui na mimi simjui, lakini alizungumza akasema nyumba yako kwa chini yake kuna ngazi watu wanashuka. Nikasema ni kweli. Alichokisema ni kweli. Siku hiyo nimetoka hapa, wale wote walionitajia nilikutana nao mmoja baada ya mwingine. Mwingine akaja akanifuata, wale alionitajia akanifuata akasema, umesali wapi leo? Umesali wapi leo? Umesali wapi leo?
Uliza jirani yako, utaulizwa umesali wapi leo?
Huyu alikuwa anaombewa pale leo, nakwambia kwa nini umekuja hapa? Kwa nini umeleta na sadaka hapa? Wakakasirika, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Wakamuuliza umesali wapi? Kila siku anaenda kanisani hawamuulizani. Na wewe utaulizwa.
Niliambiwa umesali wapi wewe? Yaani ananisukuma kabisa. Yaani ana insist niseme nilikosali. Nikasema Bwana mimi si nilikuwepo. Kama wewe naona remote zako nani vibaya, lakini nilikuwepo. Akasema useme ulikosali. Hiyo nikamunani. Lakini yule aliyekuwa wa fence, huyu wa ndani ya fence, nilikutana naye, aliponiona tu kwanza kaanza kurudi rivers, yani hataki kabisa kukutana na mimi. Hataki. Ikabidi mimi na mimi nikaongeza mwendo kwa sababu nikajua huyu hataki tukutane. Alafu wale wote ambao walikuwa wamenizunguka, kila mmoja alinichukia kwa muda wake. Kila mtu, yani kila mtu alinichukia kwa muda wake. Lakini namshukuru sana Mungu tena sana. Juzi nilipokuja juzi juzi hapo mwaka huu, akasema mtumishi wa Mungu, mwaka huu hata kile kijumba ambacho nachokijenga kile kiliishia, sasa kinaenda kuisha.
Wow.
Kilikuwa kiko katikati.
Na ilisimama kama muda gani?
Yaani tulijenga kama miaka hata mitatu minne inapita, maanake hakuna kinachoendelea, tumekaa tu. Lakini nilipokuja mwaka huu akasemaje, bwana wewe, hiyo nyumba kuna nyumba pembeni naiona haijaisha, itaisha. Alafu watoto wako sasa watafunguliwa. Na mwaka huu ni wa neema, kama jina lako la mwanao Neema, mwaka huu utakuwa ni wa neema. Ni kweli jamani, ni kweli. Ni kweli kabisa, nimeona kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii, kwa kweli amenitendea, kila siku ananitendea. Namshukuru Mungu, nilikuwa nadaiwa, nikosa raha, sina amani, sili nikashiba. Lakini Mungu wa maajabu wa madhabahu hii, yule mtu akanitumia message, akaniambia sikudai tena. Alafu
Message.
ninakupa 20,000 uanze mtaji, kuona huna hela. Kwa kweli nikamshukuru.
Amefuta deni kakupa 20,000.
Amefuta deni, alafu akasema nitakupa na 20,000.
Mungu atende na kwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Na wewe pokea muujiza kwa jina la Yesu.
Kwa kweli namshukuru Mungu wa madhabahu hii, anatenda.
Amen.
Ila tu naomba Mungu amjalie mtumishi Nabii PK, amjalie aishi miaka 100 yenye amani na furaha.
Napokea kwa jina la Yesu.
Na watoto wake wote.
Napokea kwa jina la Yesu. Tusikilize pia mama hapa.
Nina kibanda changu kipo Pugu kule. Hakina watu, watu wanapita pale wanakitizama kama jinsi kilivyo. Lakini nimekuja kwa raundi ya pili tena hapa. Kijana mmoja akanitumia, bwana, nakutumia kodi ya miezi miwili.
Wow. Mambo yanacheki namna hiyo.
Mpaka nikamwambia Pastor Nyondo jana hapa. Wakati nimekabidhi kile kakifaa.
Ndio.
Nikasema lakini natazama hapa pana hali ya tofauti. Vipi? Nikamshuhudia bana, nimekuja tu hapa. Hela zinatuma kwenye simu.
Wow.
Sasa inakuwaje? Nikasema juzi hapa nimetuma kodi ya miezi miwili hapa. Nikasema kwa kweli baba huyu Apostle PK, Mungu amejitukuza ndani yake. Nataka kuthibitisha hapa, sio mahali pa kupakimbia. Nataka nikutie moyo, kuna mambo magumu ambayo unapitia, inaweza kama ya kwangu au ya kwako kama makubwa zaidi. Usivunjike moyo. Unaweza ukajibiwa asubuhi, ukajibiwa kesho, ukajibiwa kesho kutwa, ukajibiwa wiki ijayo. Usiache kumwita Mungu.
Wow.
Kwa kweli nimeona kuna tofauti hata pale ninapokaa sasa hivi. Kulikuwa kuna nyau wanapenda kukaa sana kwenye sofa yangu hivi. Wale nyau sasa hivi hawakai. Wameenda kujisaidia kwenye chumba cha jirani, mlango wa jirani. Amina.
Amen.
Hata vile mwache mke wangu, kwa sababu mke wangu yeye anaabudu pale Maranatha, kama wewe nenda bwana, mimi naenda kwa baba. Kwenye nguvu huko. Kwenye nguvu.
Amen.
Nasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi nilikuja Jumapili inayopita mahali hapa, leo Jumapili ya pili nafika tena mahali hapa, lakini nina ushuhuda Mungu alichonitendea. Kwanza nilikuwa naumwa sana. Yaani katika kule kuumwa nimeenda hospitali, nimepata dawa, nimefanyaje, lakini mwili wangu ukawa bado unaniuma.
Kwa muda gani?
Yaani ilikuwa kama miezi miwili tu. Hali yangu ikawa sio nzuri. Yaani kila nikilala nikiamka hali yangu inazofika vibaya mno. Hata mtu akiniangalia anajua kwamba mimi naumwa. Lakini mbona sisikii maumivu ndani ya mwili, lakini bado tu naumwa. Sasa kuna mama mmoja rafiki yangu tunakaa wote kule kwa Ngozoma, nikaenda naye nikamuelezea, akasema Mama Gile, subiri nikwambie kitu. Twende kule kuna mtumishi. Nikamwambia wapi? Akanambia kule Machimbo. Nikamwambia mtumishi gani tena huyo? Akasema twende, utaenda kule utapata uponyaji kwa sababu hali yako unaoiona hauko sawa. Nikamwambia kweli mimi niko sawa. Yule mama kidogo macho yake hayaoni vizuri, lakini aliniona kwamba mimi hali yangu haiko sawa. Yaani ukinitizama tu hivi kwa sura, yaani hali yangu haiko vizuri. Alafu sasa nikasema mbona sina msaada? Yaani sina mtu wa kunifariji, sina nini, niko tu mwenyewe. Basi nikaja mahali hapa Jumapili, mchungaji akahubiri, mtumishi akaja akahubiri. Alipofika pale akaanza kuniombea. Baadaye akaniita hapo. Ulivyoniita ukaniombea roho ya mauti. Ile roho ya mauti ndio ilikuwa inanizingira. Yaani kama ningekosa kufika mahali hapa na mchungaji kunifanyia maombi, sasa hivi nimeshazikwa zamani. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana, mtumishi wa Mungu ameniombea maombi ambayo sio ya kawaida. Maana yake mpaka nimetoka zangu hapa, nimeenda kule kazini kwangu, nafanya kule kazi Kariakoo kwa Wahindi. Mbona umebadilika Mama Gile? Hali yako mbona sio ya kawaida? Kama nimebadilika nini? Akasema tofauti na ulivyotoka, mbona umependeza? Umependeza. Mungu asante. Kweli ninamshukuru Mungu sana.
Wow.
Mtumishi wake Mungu anamtumia kwa aina pekee kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli ila nina sadaka kidogo.
Oh, Mungu awabariki sana. Mungu wa madhabahu hii watu wanaelewa umuhimu ya sadaka. Mungu alinde maisha yako na muujiza wako kwa jina la Yesu.
Rababo shanda yabo seketelebo shindalababo. Mungu ni mwema, tena ni mwema sana sana sana. Hajawahi badilika, hata kama watu wanaweza badilika, lakini huyo Mungu kwetu ni mwema sana, ni mwema sana. Tunampenda kwa kuwa ni mwema. Mungu yu mwema, ah. Mungu yu mwema, ah. Mungu yu mwema, ah. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema, ah. Mungu yu mwema, ah. Mungu yu mwema, ah. Mungu yu mwema. Maishani mwangu yu mwema. Mungu yu mwema, ah. Mungu yu mwema, ah. Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, ah. Mungu yu mwema, ah. Mungu yu mwema, ah. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema, ah. Mungu yu mwema, ah. Mungu yu mwema, ah. Mungu yu mwema.
Inawezekana unapitia tabu nyingi, usikate tamaa, ye Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema.
Aliyetuokoa sisi anaweza pia kwako. Mungu yu mwema, ah. Mungu yu mwema, anakuwazia mema.
Anakuwazia mema.
Huyu ni mwema Yesu we.
Mwema kwako
Mungu yu mwema, ah. Mungu yu mwema.
Ni mwema, ni mwema.
Oh, ametutoa mbali Yesu we, toka miaka mingi hadi sasa Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema.
Mungu anaweza kukutoa toka mavumbini, anakuketisha pamoja na wakuu.
Toka mavumbini. Yu mwema, yu mwema.
Ninakumbuka habari ya Yusufu, alitupwa na watu we, akawekwa gerezani kwa ushuhuda wa uongo.
Yusufu Na watu
Mungu alikuwa mwema, hata alisahaulika na watu we, lakini huyu Mungu we alimtoa.
Walimsahau kabisa.
Ye.
Mwema
Kutoka gerezani hadi kwenda ikulu we.
toka gerezani Ikulu Yesu,
Mungu yu mwema sana ye. Mungu yu mwema.
usilie,
Usilie ndugu yangu we, usivunjike moyo, yale unakopitia kuna njia.
usilie tena. Ah, oh, kuna njia, Yesu ndiye njia,
Aliyemtendea Yusufu anaweza pia kwako.
atatenda kwako.
Mungu yu mwema sana ye, Mungu yu mwema.
Ah, yu mwema, yu mwema, yu mwema kwangu, yu mwema kwako, yu mwema.
Mungu yu mwema kwangu we, Mungu yu mwema kwako pia ye. Mungu yu mwema, ah, Mungu yu mwema.
Oh, oh, oh. Mungu yu mwema, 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 Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema majira yote, hujawahi acha. Eh, Yesu we ni mwema sana ye, ni mwema oh. Eh.
Haya, ya, ya, ya. Haya, ya, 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 ya. Aha. Ninashindwa kuelezea wema wako Mungu wangu machoni pa watu wengi, jinsi ulivyo mwema. Wema wako unatisha kama nini. Baba yangu, umenitoa matopeni topeni, pasipo na heshima, kama ilivyo mashariki itokako heshima ya mtu. Umenipa panapo nafasi, wacha nikutukuze. Hey.
Heshima ulionao ni yeye, uwezo ulionao ni yeye. Lazaro alikufa akawekwa kaburini. Lazaro akaanza kunuka, ndugu zake wakamtupa ye. Hata Yesu alipofika wakasema ananuka ye. Lazaro, Lazaro we, aliachwa na watu we, lakini Yesu hakuangalia kunuka kwake Lazaro. Yesu akamwita Lazaro, Lazaro akatoka nje. Heshima ya Lazaro ikarudi tena ye. Heshima ya Lazaro ikarudi tena ye. Watu walipokuja kumtazama Yesu we, ilikuwa sio tena kwa ajili ya Yesu we, lakini pia kwa ajili ya Lazaro alifufuka ye. Yesu we, heshima yako ndugu yangu ye. Yesu we, heshima yako ndugu yangu ye. Yesu we, Yesu we, heshima yetu we, tunayonuka kila aina ya mabaya ye. Unanuka umaskini ye, unanuka kutupa ye. Yesu we, heshima yako ndugu yangu we, usikate tamaa, anaweza Yesu we. Usikate tamaa, anaweza Yesu we.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema,
Ni mwema sana Yesu we, ni mwema kwangu we, hajawahi acha watu we.
Mungu yu mwema, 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 Mungu yu mwema.
Ni mwema, ni mwema kwangu we, ni mwema kwako pia ye. Yesu we.
Seketelebo shindalababo. Mungu ni mwema, tena ni mwema sana sana sana. Hajawahi badilika, hata kama watu wanaweza badilika, lakini huyo Mungu kwetu ni mwema sana, ni mwema sana. Tunampenda kwa kuwa ni mwema. Haleluya.
Untouchable sound.
Hosanna bukole, hallelujah, Hosanna. Hosanna bukole, hallelujah, Hosanna. Hosanna ni mambo, hallelujah, Hosanna. Hosanna ni mambo, hallelujah, Hosanna. Hosanna maombi, hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Navandaki na ngai, azabimeli ngai oyo, alobi na ngai, Nzambe azali na yo. Navandaki na ngai, azabimeli ngai oyo, alobi na ngai, Nzambe azali na yo. Pasola lole, haleluya, Hosanna. Pasola lole, haleluya, Hosanna. Bolo loba lisusu, haleluya, Hosanna. Loba lisusu, haleluya, Hosanna. Mukaji mwa bantu, haleluya, Hosanna. Mukaji mwa bantu, haleluya, Hosanna. Zamba banjelu, haleluya, Hosanna. Zamba banjelu, haleluya, Hosanna. Bolo sopa mafuta, haleluya, Hosanna. Ya, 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 Zolima. Bolo pasola lo, haleluya, Hosanna. Yakapelo ngola zoni pasola lole loba lisusu. Andile yo, Hosanna, yo, Zamba lole, bolo pasola lole, haleluya, Hosanna. Navandaki na ngai, azabimeli ngai oyo, alobi na ngai.
Oh, haleluya! Mungu aliye mwema, aliye mwema aendelee kuinuliwa. Endelea kupiga simu, lakini pia tuma message, tuma message muda huu. Napokea message. Mungu abariki wale wote ambao ni wamepiga simu na wameshuhudia Mungu akisema na maisha yao. Endelea kutuma message yako, anza neno wakati wa ushindi, ikifuatiwa na majina yako, kisha mahali ulipo, alafu andika mambo yasiyozidi matatu, nitumie kwenye namba hii unaona chini ya skrini yako. Kama uko mkoani au kama uko nje ya nchi unanifuatilia dakika hii kwenye TV ya Abu TV, kumbuka ya kwamba unaposema niko sehemu fulani, usisahau kuandika ule mkoa, kwa sababu unaweza kusema niko sehemu fulani, unataja sehemu ambayo haijulikani sana. Sasa tutakuwa na shida kujua uko mkoa gani, lakini usisahau kusema pia uko mkoa gani, na itakuwa jambo la baraka. Lakini anza na neno wakati wa ushindi, ikifuatiwa na majina yako, kisha mahali ulipo, alafu andika mambo yasiyozidi matatu inaweza kukuombea. Dakika hii wewe uliyenitazama dakika hii, bado hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tunahudumia watu wote. Biblia inasema nendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, lakini nataka nikwambie, baada ya maisha tulionao duniani, tuna maisha mengine pamoja na Yesu. Kama moyo wako umeguswa na umesema kupitia kipindi hiki nataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, sema maneno haya baada yangu. Sema: Bwana Yesu, nimesikia sauti yako na moyo wangu umeguswa. Weka mikono kifuani, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, futa jina langu kwenye kitabu cha wenye dhambi, futa jina langu kwenye kitabu cha laana, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na unifanye kuwa mwanao. Nakiri kuokoka kuanzia leo katika jina la Yesu. Tulia nikuombe. Wewe uliyenitazama na kuombea dakika hii, uliamua kumpokea Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yako, acha Roho Mtakatifu akuongoze kuanzia leo. Biblia inasema wote wanaoongozwa na Roho ya Bwana au ndio wana wa Mungu. Roho Mtakatifu akuongoze kuanzia sasa. Roho Mtakatifu awe kiongozi wa maisha yako na neema yake iachiliwe kwako kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Wewe uliyempokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, nenda kanisa kama uko mbali sana na sisi, nenda kanisa na muabudu Yesu katika roho na kweli. Waambie nimempokea Yesu kupitia kipindi Wakati wa Ushindi ya Apostle PKE. Lakini kama uko Dar es Salaam au uko mkoa wa karibu ambao unaweza kufika kwenye ibada zetu, karibu Gongo la Mboto. Tuko Gongo la Mboto mwisho. Ukifika Gongo la Mboto mwisho, sogea hatua kadhaa, kama mtu anayetaka kwenda chuo ya Kampala, utaona bajaji inaenda kwa Baba Isa. Panda hiyo bajaji, shuka mwisho na utakuwa umefika, na Mungu wetu atainuliwa. Sasa nataka niombe kwa ajili yako. Unanisikia, unanitazama dakika hii, uko hospitalini, mwingine umeachwa na mume, mwingine umeachwa na mke, mwingine unaota ndoto mbaya, mwingine maisha yako yamekuwa ya tabu, mwingine maisha yako yamekuwa ya shida. Lakini jinsi unavyonitazama dakika hii, yuko Mungu anayeweza kubadilisha historia ya maisha yako. Jinsi umetoka kutazama watu waliotembelewa na Mungu, hata wewe unanitazama, yuko Yesu anayeweza kubadilisha maisha yako. Nataka niombe na wewe na niweze kuomba na wewe ili neema iachiliwe kwako. Ache tuombe. Baba, katika jina lipitalo majina yote, jina kuu lenye uweza, jina kuu lenye mamlaka wa Yesu Kristo wa Nazareth, ninaomba kwa ajili ya ndugu mtazamaji wangu, ndugu aliyenitazama dakika hii. Mwingine amekuwa mtu wa machozi, mwingine amekuwa mtu wa kulia, mambo yake hayawezi kwenda. Angalia huyu anateseka na majini, angalia huyu anateseka na mapepo. Ninaamuru kila ufalme na nguvu za giza ikangolewe ndani yake na ikaache maisha yake katika jina la Yesu. Jinsi amenitazama na jinsi anavyonitazama dakika hii, ninabomoa madhabahu ya giza, madhabahu ya kiuchawi, madhabahu ya uganga, madhabahu inaweza kutesa maisha yake. Ninabomoa hizo madhabahu katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba dakika hii, yoyote aliyenitazama na aliyenitazama dakika hii, acha mkono wako ulio hodari ukaachiliwe kwenye maisha yake, ukaachiliwe kwenye maisha yake, ukaachiliwe kwenye maisha yake. Linafungua hatima ya kila moja, linafungua maisha ya kila moja, linafungua maisha ya mtazamaji wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema mara tatu, amen, amen, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Naamini kipindi hiki kimekuwa cha baraka kwako. Kila siku, kila siku tutapatikana kwako kuanzia saa 4 ya usiku hadi saa 6 ya usiku hapa hapa Abood TV. Kila siku utatupata kuanzia saa 4 hadi saa 6 ya usiku. Usipange kukosa, mwambie na mwingine, alika na mwingine, na Yesu atainuliwa. Lakini kwenye kipindi hiki ya masaa mawili tutakuwa na waimbaji, tutakuwa na vipengele mbalimbali. Utasikiliza waimbaji, utasikiliza watumishi, utasikiliza watu mbalimbali, na Yesu atainuliwa. Nataka nikualike, tuna ibada kubwa sana Jumatano hii, Ijumaa, kuanzia Jumatano na Ijumaa kuanzia saa 9:30 hadi saa 1 usiku. Lakini pia siku ya Jumapili tuna ibada kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana. Lakini wiki nimetoa ofa, naona watu kila siku kuanzia saa 7 mchana hadi saa 9:30.
Mahali popote ulipo, na Jumapili nakutana mtu moja moja na kutabiria mtu moja moja kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 3, alafu saa 3 tunaanza ibada. Wewe uliyenitazama, naamini ya kwamba kipindi hiki kimekuwa cha baraka kubwa sana kwako. Unaweza kutuma sadaka yako. Sadaka yako inasaidia kipindi hiki tuendelee kuwa hewani. Kama ulivyosikia, tutakuwa kwako kila siku. Uliye mkoani, uliye Dar es Salaam, uliye Zanzibar, uliye kila mahali unavyoweza kututazama. Hata kama uko nje ya nchi, tuandikie, tutakupa utaratibu ya kutuma sadaka yako. Sadaka yako kwa njia ya M-Pesa inapatikana, namba unaiona kwenye skrini yako. Tuma hiyo sadaka yako dakika hii na jina litakuja unavyoiona kwenye skrini yako. Tuma sadaka yako, na ukituma sadaka yako usisahau kunitumia message kwenye ile namba ya mwisho 13 07 13 07 tena 50 13, au ile namba ya mwisho 80 0766 780 580. Lakini sadaka yako tuma kwenye hiyo namba ya mwisho 14 ambayo inaelezwa pale 071 0764 102 114. Jina itakuja Kaimbi Patrick. Nasubiri sadaka yako uweze kusaidia mtu mmoja aliyekata tamaa kupitia kipindi kama hiki, anaweza kuinuliwa na maisha yake yanaweza kubarikiwa. Wewe uliyenitazama, najua kipindi hiki kimekuwa ya baraka. Alika mtu mwingine aweze kututazama kila siku kuanzia saa 4 usiku, na Mungu mtenda miujiza atainua maisha yako. Kila siku tutapatikana hapa Abu TV, na Mungu wa baraka akuinue na akushangaze. Shalom, tukutane kesho tena na tuweze kuendelea na vipindi vyetu mbalimbali, na Mungu wa baraka aweze kukubariki na kuacha na tangazo hii na maelekezo haya, lakini pia mwishoni utabarikia na wimbo wangu naitwa Wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu, na utabarikiwa nao mwishoni na Yesu atainuliwa. Mungu wa baraka aweze kukubariki. Naitwa Apostle PKE kutoka Prophetic Breakthrough Service. Tufuatilie YouTube. YouTube yetu ni Deliverance TV Tanzania. Subscribe kwenye YouTube yetu. Facebook yetu ni Apostle PKE, au pia Apostle PKE Patrick Kaimbe Manuel, au pia Prophetic Breakthrough Service. Lakini pia tuna Facebook ya Deliverance TV Tanzania. Mungu wa baraka aweze kukuinua. Naamini kwamba umebarikiwa. Kwa wakati mwingine kesho muda kama huu, na Yesu akuinue. Shalom. Amen. Wewe usikose. Karibu kwenye kanisa la Upenyo wa Kinabii, Prophetic Breakthrough Service. Tuko Gongo la Mboto. Wewe uliye Gongo la Mboto, Mazizini, Ukonga, tuko Gongo la Mboto. Panda gari, shuka Gongo la Mboto mwisho. Ukishashuka Gongo la Mboto mwisho, sogea kama mtu anayetaka kwenda njia ya kwenda chuo ya Kampala, alafu utaona bajaji inaenda kwa Baba Isa. Panda hiyo bajaji, shuka mwisho, utakuwa umefika. Tunatazamana na uwanja wa mpira wa shule wa Amuzi, lakini namba zangu inapatikana hapa chini, inaweza kubaki maisha yako. Kabla nikuletee neno la Mungu, sikiliza wimbo huu, Mungu yu mwema. Huyo wimbo Mungu alinipa ufunuo ya kusema yeye ni mwema. Wimbo unapatikana pia YouTube. Ukiingia YouTube yetu ni Deliverance TV Tanzania. Ukiingia YouTube tafuta Deliverance TV Tanzania au andika tu Mungu yu mwema by Apostle PKE. Karibu. Amen.
Pesa haufanyi chochote au nyota imeibiwa. Sasa Mungu amekisikia kilio chako. Njoo kwa Yesu Kristo uhudumiwe bure kupitia nabii anayetabiri aliyejaliwa neema ya pekee ya kutabiri na kufungua watu kwa viwango vikubwa, Apostle PKE. Na Jumapili hii kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana, mtume na nabii PKE atamtabiria mtu mmoja mmoja na kuwafungua, na huduma hiyo itaendelea siku ya Jumatano na Ijumaa saa 9:30 alasiri mpaka saa 1 kamili jioni. Tuko Gongo la Mboto Majohe kwa Baba Isa, tunatazamana na uwanja wa mpira wa shule ya Uamuzi. Na namna ya kufika, fika Gongo la Mboto mwisho, sogea mbele kidogo kabla ya kuelekea njia ya kwenda chuo cha Kampala, utaona bajaji zinazoelekea kwa Baba Isa, panda kisha shuka mwisho, hapo utakuwa umefika. Tunatazamana na uwanja wa shule ya Uamuzi, utaona nje pameandikwa Prophetic Breakthrough Service pamoja na picha ya Apostle PKE. Hii ni ibada kubwa ya upenyo wa kinabii na hatubagui dini wala dhehebu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713 075013 na 0766 780580. Unaweza kutuma sadaka yako kwa M-Pesa kupitia namba 0764 102114 na jina litakuja Kaimi Patrick. Lakini pia usisahau kusubscribe sasa kwenye YouTube channel yetu Deliverance TV Tanzania. Watu wote mnakaribishwa.